Lakini hayo mambo unayotaka kuyajua dada, sio wakati wake sasa. Kuna wakati ukifika utajua kila kitu dada yangu, lakini sio kwa sasa.
Sawa, haina shida. Manyuka mdogo wangu.
Kweli nimeamini. Binadamu sio kiumbe cha kukiamini kabisa. Kwani ndugu yangu aliwakosea nini mpaka mkaamua kumkatisha uhai wake? Aliwakosea nini?
Mimi sijui ni kitu gani ambacho nakimaanisha.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena naomba unisikilize. Yoyote aliyehusika kumkatisha uhai ndugu yangu, lazima pua yake ina mchanga. Na nitahakikisha nalifanya hilo.
Manyuka, mbona umekuja umejinamia muda wote na usemi chochote? Una tatizo gani?
Mwenyekiti, matatizo yanazidi kuniandama. Mwenyekiti, nashindwa kuelewa nini kinaendelea.
Manyuka, kosa ulilolifanya wewe ni kwenda kufukua lile kaburi. Na kuna jambo nina wasiwasi nalo sana. Yule kijana nilikuwa nahisi kuwa hana ndugu, jamaa wala rafiki.
Ndiyo mwenyekiti.
Siku kadhaa zilizopita hapo nyuma, kuna binti alikuja hapa. Ni mwanamke fulani hivi. Alikuja kuomba udugu au ushenga kwa kusema kwamba yule kijana eti amuoe ndugu yao. Na inavyoonekana yule ni dada yake kwa jinsi alivyojitambulisha. Inaonekana hatukutakiwa kabisa kumuua yule kijana, maana huenda matatizo yatakuwa ni makubwa sana upande wetu.
Na mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa nataka nifahamu zaidi kuna nini, lakini napata mashaka kuwa ana ndugu yake.
Mimi sikutaka kabisa yule kijana amuoe ndugu yangu, kwa kuwa yule sio binadamu wa kawaida. Sasa hapa baada ya hili tukio kutokea, nimeanza kuchanganyikiwa kabisa. Tunatakiwa tuwe makini sana.
Nalazimishwa kupenda mtu nisompenda, eti anioe wakati nishapenda, nilompenda mpo tayari kuwa naye.
Sawa mwenyekiti.
Weni kaka yangu mendo ndugu yako, sijakataa kuolewa, ila tambua kaka yangu mendo ndugu yako, kuna mtu nishamchagua. Mi moyo wangu unanipa machungu, wakati mi moyo wangu ushachagua chaguo
Manyuka, kumbe upo hapa vipi? We Manyuka, shida nini eh? Mimi nakutafuta naita, sikuoni. Shida nini mdogo wangu?
wakati moyo wangu ushachagua chaguo
Eh.
mkosa
We Manyuka, mbona mawazo sana?
kutenda
Hamna dada yangu, niko sawa.
nalaumu nafsi yangu,
Upo sawa hivi?
kwa nini
Una tatizo mdogo wangu?
Dada,
Niambie mdogo wangu.
kuna jambo nataka nikushirikishe dada yangu.
Haya, niambie mdogo wangu.
Mimi nilikuwa naomba dada yangu urudi nyumbani kwa mama ukapumzike huko huko.
Unasemaje?
Mimi niende kwa mama nikapumzike?
Kaka.
Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo
Kaka.
Vipi, unasemaje?
inateseka.
Kaka, kwa hayo yote yanayoendelea, ina maana yeye ndio mhusika, si ndio?
Naishi kwa mashaka, sina kutwa naweseka. Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inahangaika.
Bado mdogo wangu, sikutamani ulijue hili, lakini kwa kuwa umelijua, lazima nikuambie. Hakuna cha kukuficha tena. Mimi ndiye muhusika wa kila kitu,
Nalazimishwa kupenda mtu nisompenda, eti anioe wakati nishapenda nilompenda mpo tayari kuwa naye.
na mimi ndiyo nimetuma mtu aende akamuoe. Roho yangu haikuweza kuvumilia kumwona mdogo wangu ana mahusiano na kijana nyoka.
We ni kaka yangu, mendo ndugu yako,
Sitaweza kuwa na amani katika maisha yangu kwa kuona ndugu yangu leo ana mahusiano na nyoka. Na nimefanya hivi kwa ajili ya kukulinda wewe pamoja na kizazi chako.
wakati moyo wangu
Uende ukakae nyumbani kwa mama sasa hivi. Niache mimi niishi peke yangu hapa.
mkosana
Haiwezekani.
kutenda nisilolijua
Haiwezekani. Mimi siwezi kwenda nyumbani nikakuacha wewe kwenye matatizo kama hayo. Inawezekanaje?
Kwa sababu dada, nilikwambia kuna siku utajua kila kitu ambacho kinaendelea.
kwa nini?
Na haya mambo yote ambayo yananitokea mimi ni malipo ya kitu ambacho mimi nilikifanya.
Nalaumu
Na hata ile siku ambayo dada yangu umeona nyoka, yule alikuwa sio nyoka.
kwa nini
Alikuwa unasemaje?
naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka.
Yule ni binadamu ambaye mimi ndo nilimuua.
Manyuka.
Kosa nilolifanya, familia nayo inateseka.
Ha! Unasemaje? Ina maana yule aliyemwona mimi sio nyoka?
Kaka, kunilinda? Dada yake leo alikuja
Kosa
na akaongea vitu vingi sana, na katika maongezi yake akasema kwa yoyote aliyehusika kwa kifo cha mdogo wake lazima pua yake ilambe mchanga.
Sijawahi kuogopa, na kwa hili nipo tayari kwa kitu chochote kile. Na wewe unatakiwa ukae kimya na kufunga mdomo wako, usimwambie mtu yoyote, na kama utaitoa siri hii, basi utamfuata huyo unampenda huko huko.
Ndiyo dada, yule sio nyoka.
Inawezekanaje?
Ndiyo. Na haya matatizo yote yanayotokea dada, ni malipo ya kitu ambacho mimi nimekifanya. Kwa hiyo ndo maana nataka mimi nikuepushe na haya matatizo. Acha nipambane nayo mimi mwenyewe dada yangu.
Haiwezekani. Haiwezekani nikakuacha kwenye matatizo kama haya. Mimi ni ndugu yako. Mimi ni ndugu yako. Inakuwaje nikakuacha kwenye matatizo kama haya?
Dada, acha mimi mwenyewe nipambane. Nikishamaliza haya matatizo utarudi dada yangu.
Mimi siwezi kwenda sehemu nikakuacha katika hali kama hii. Haiwezekani.
Nilikwambia, lakini ulikuwa mbishi juu ya hili. Kwa kuwa umeamua kuidhulumu nafsi ya ndugu yangu, na mimi leo sitakuwa.